Kafu hayupo, karejea Zamalek, si ndio? Tuna Wydad yuko kwenye mashindano yale, si ndio? Ipo kwenye nini? Kwenye shirikisho. Kwa hiyo kikubwa ni kutengeneza timu ya kwenda kupambana. Lazima tuwe tunani, turejee kwenye kutengeneza timu tukapambane.
Kwani mlikuwa wapi?
Safari kwa kweli tumekwama mambo mengi sana. Mambo mengi tumekwama. Cha kwanza tumekosa bahati. Majeruhi yametuandama mengi. Ni mambo mengi ambayo tukuta kwenye kwa wastani kwa kipindi cha mfumo, na mambo mengi yamechangia. Lakini kikubwa zaidi lazima Simba waende benki wakachukue hela wakalete watu. Yaani hakuna namna, hakuna namna. Lazima watu waende benki wakachukue hela wakalete watu. Kwa sababu Simba inahitaji wachezaji wa ndani kama wanne walio bora kabisa, quality wazawa watakiwa wanne, wa kigeni watakiwa sita, watakiwa sita,
6. Jumla 10.
jumla 10. Yaani hapa hakuna namna, hakuna namna. Yaani tunaweza kutengeneza timu ya kwenda. Shirikisho ya mwaka huu ni ya moto. Shirikisho ya mwaka huu ni ya moto. Kwa hiyo hakuna namna, lazima tuingie polini, tutafute watu wakuja kusaidia kufanya kazi. Hiyo wala ili yani haina cha kufichana wala cha kufanyaje. Si mnaelewa? Ni lazima tutafute watu wakuja kufanya kazi. Mashindano ni magumu, na hii nafasi sisi tutaitendea haki, kwa sababu haya mashindano sisi tunaita ni ya kwetu. Kila bingwa, shirikisho, haya mashindano ni ya kwetu. Wala tuna mashaka nayo. Lakini kikubwa ni kuongeza nguvu kwenye timu yetu basi.
Hakuna kingine.
Hakuna kingine. Zaidi hapo hamna. Yaani lazima tuende benki tukachukue pesa, tulete watu wa kufanya kazi.
Kuna ule unyonge ambao umeingia, wanasema ni mashindano ya watu ambao wamepoteza, kwa maana ya losers. Inaongezea hali ya kutokujiamini kiasi gani kama wana Simba?
Haya mashindano kuita loser ni Watanzania sisi wenyewe tumeyatengeneza jina hilo. Je, na nchi zingine za wenzetu wanaita hivyo? Wanaita hivyo? Au shirikisho la soka barani Afrika na yenyewe linaita hivyo? Au ni sisi wenyewe mimi ndio tunatengeneza jina hilo kwamba haya ni mashindano ambayo waliofeli? Nani katengeneza mashindano kama jina hilo? Tukienda Kenya tutakuta mtazamo huo. Tukienda Zambia tutakuta mtazamo huo tuliokuwa nao kama sisi. Sisi ni mashabiki tumejaribu kutengeneza hili kama kutaka kuleta kuhamasisha, lakini mashindano magumu. Yangekuwa na basi vilabu vingekuwa vinakataa, vingesema mashindano hayafai, angeshakuwa ameshakufa muda mrefu. Sio, unaelewa? Hebu hata wewe ni shahidi, angalia timu zilizokuwepo safari hii kwenye shirikisho, hebu zitazame kwanza. Tunazijua zaidi kama 5 4. Je, kuna wengine? Hatujaanza kutambua leo kwamba nani mwingine yupo leo aliongezeka nani. Si umeelewa? Tujaribu kuangalia ni nani mwingine. Haya mashindano ni magumu. Mashindano mawili ni magumu. Kila bingwa na shirikisho. Haya mashindano ni magumu. Lakini kikubwa nazidi kusema, lazima tukachukue hela benki, tuweke hela mezani. Yaani Mo hana namna yoyote ya kufanya. Yaani Mo hana namna yoyote ya kufanya, lazima akachukue hela benki. Kama tukitaka tuirudishe timu kwenye hadhi yake, lazima Mo aende benki akachukue hela, alete mezani, waje watu. Hakuna story tena hapa, hamna chochote kile.
Sio story tena.
Hakuna story tena hapa, hamna story.
Majadiliano hapo.
Hakuna majadiliano. Brother, shirikisho mwaka huu ni ya moto. Leo tumeangalia, tumetazama kwa uchache, tunaziona timu 4, lakini hatujakaa tukatulia katika Afrika nzima kuna timu ngapi zinakuja? Tunaona majianti wako watano tu ndio tunawatambua, tunawajua. Je, tumeshapembua mashindano yote ya shirikisho, kuna nani? Kwa brother, hakuna namna.
Unaamini mlipokwama msimu huu inaweza kuwa rahisi pengine kutumia hiyo nafasi kuweza kurekebisha makosa? Makosa wanasema ni mengi sana.
Dota. Sasa kama makosa yatakuwa hatuwezi kurekebisha makosa, hakuna sababu ya kuendelea na kuendelea na hiki na kinachoendelea. Hatuna sababu.
Kwa sababu gani ya kuendelea tena kuwepo? Kwa sababu tunaona kwenye klabu yetu tukienda namna hiyo, yani sisi tulikuwa bora zaidi kabla kuingia kwenye swala la uwekezaji sasa, si ndio? Lazima turekebishe makosa, turejee kwenye sehemu tulipotoka katika miaka mitatu iliyopita, si ndio? Kama hatuwezi kurekebisha, hakuna sababu. Hakuna sababu. Hakuna namna. Yani tajiri lazima alete hela mezani, lazima alete hela mezani tununue wachezaji. Hili swala wala lina hadisi hili.
Hakuna namna yoyote.
Hakuna namna yoyote. Aende benki akatoe hela, aweke mezani, tulete watu wa kufanya kazi.
Kwani mna wasiwasi na utoaji wake wa fedha? Mna wasiwasi na utoaji wake wa fedha?
Tumeangalia miaka mitatu. Hii miaka mitatu hii tumekuwa na mashaka sawa, hatuko vizuri sana. Hii miaka mitatu hii inatupa mashaka kwamba hatuko vizuri, lakini mwaka huu tunakwenda mwaka wa 4 wa mwisho, ni lazima tufanye usajili. Sisi wanachama ndio wenye mali. Sisi wana Simba ndio wenye mali, si ndio? Basi tutachukua. Lakini tunataka tuone kwanza action kabla kwanza mwezi wa 8. Si ndio? Tunataka tuangalie action iliyoko hapa kweli. Kuna watu wanakuja kufanya kazi? Kuna wachezaji kweli wanakuja? Kwa sababu kama kwenye hali kama hii, kama tutaendelea kuwa nayo, kuna sababu gani sasa kuwa na uwekezaji? Tukiwa kwenye hali hii, si bora turejee tulikotoka? Sio turejee tulikotoka. Lakini lazima iwe tutofautishe tulikotoka na hali tuliyokuwa nayo. Tunachotaka ni pesa iwekwe mezani, wachezaji watafutwe, waje kufanya kazi. Jana Chamalo nikazungumza maneno mazito sana. Ama hii swala halina mjadala, halina urafiki. Waje watu tufanye kazi. Wewe ni mchezaji ambaye yuko uwanjani anajua mapungufu yako wapi. Hayo unayoona nani Chamalo ndio tunaona sisi. Kwamba lazima watu waje, watu wa kazi, watu sita waje wakae pale, wazao wanne wenye level nzuri, kiwango kizuri, tufanye kazi.
Japo mna wachezaji wengi sana ambao wa kigeni na mnatamani waongezeke wengine. Bila shaka kuna panga ambalo wanatamani lipite la kutosha kwa wachezaji wa kigeni ambao pia unawahitaji sita.
Ile ni uficho au ukipewa kazi hiyo Simba unashinda kufanya?
Mimi
Ya kukata kuondoa wale watu ambao hawafai kusafisha dakika 15 tu 20. Yaani kikubwa ni pesa. Hao walioko hapo ndio kuwapeleka kwenye mikopo kwenda kwingine, kuwapeleka kwenda kutoka ni jambo rahisi. Inachotakiwa pesa iwe mezani.
kuna ambao wako bora zaidi. Panga inawezekana likawa gumu kulipitisha kwa wachezaji.
Bora kwa wachezaji bora. Ambaye ameonyesha kiwango bora si ndio atabaki? Wangapi? Wewe niambie unaona wewe wako bora pale.
Top scorer wa timu Saido.
Yule hata kama angekuwa mfungaji bora kwa heri miaka 50 tena kama mimi basi tena.
Lakini anafunga.
Hata. Roger Milla alifikia hatua wa Kameruni wakamwacha na ubora wake. Roger Milla amemwacha akiwa bora kabisa, lakini age imemtupa. Mpira una umri brother. Mpira una nini? Una umri, una limit yake. Kama kustafu, kama umri wa kustafu kazini ukishafikia 60 lazima ustafu. Hakuna hata kama una taaluma za kufuata, lakini wewe utakuwa umo.
Kwa tunaangalia umri kwa.
Yaani wewe kwanza hata tangu jana unafikia ametuaga yule.
Niliona kazi kwa
Yule kasha, yule haiwezekani. Hata angebeba ufungaji bora, yule alikuwa abaki. Unaelewa?
unahitaji magoli. Japo mnahitaji magoli.
Pamoja tunahitaji magoli kwamba sasa wapisha watu wengine kazi yote waifanye watu wengine.
Kwa angeweza kuwa mtu wa kwanza kumpitishia panga kama ungekuwa hayo mambo.
Mfano sipo mdogo Mayele kaondoka. Tumsikia kaondoka yule. Lakini kapatikana kiungo pamoja amekosa striker wa kwenda kuwapa kitu ambacho Mayele alichowapa, si ndio? Kuna kiungo kapatikana kawapa. Si mnaelewa?
Tuendelee mzee.
Unaelewa bwana? Si unaelewa? Kwa hiyo tunatakiwa kikubwa ni kutafuta watu wa kufanya kazi. Yaani hili swali lina urafiki. Haina urafiki.
Maliza na wana Simba ambao kimsingi kama mioyo yao imetikisika. Inawezekana wakawa mmoja wao, lakini kidogo kuna utofauti kwenye kukata tamaa kwa timu yenu.
Na kikubwa ni kwamba huwezi kumkataa ndugu yako. Lazima ufe naye, lazima uwe naye kuonyesha thamani yake. Simba tunaipenda, ni ya watu wote. Lakini kikubwa lazima tuseme wana Simba wote. Wana Simba wote lazima waseme kwamba tajiri aweke hela mezani atuletee watu.
Kwani haweki?
Miaka mitatu kaja nani?
Wanakula watu bwana.
Nasema hivi, tunachotaka sisi mwaka huu, au alikuwa anatoa, alikuwa anafanyaje? Tunachotaka sisi aweke hela mwaka huu. Hakuna mwaka brother Simba amezalilika tangu Simba imeanzishwa 36 kama mwaka huu. Ligi ya 23 24 Simba amezalilika sana kuliko Simba ilivyoanzishwa. Sasa kuzalilika huko hatukutaki tena sisi. Tumechoka. Kwa sababu kabla ya uwekezaji sisi tulikuwa tunazalilika kama mwaka huu. Hatujawahi kuzalilika mwaka huu. Si unaelewa? Sasa tunataka hela iwekwe mezani, wachezaji waje kufanya kazi. Mwaka kuzalilika ni huu, ni wa mwisho. Imetosha. Ona ndani ya ligi ya miezi 6 hii au mwanzoni kabla ya kwenda pre-season wachezaji gani wanatangazwa, wanafanyaje?
Tajua tu kwamba wamo hawapo.
Tutajua. Na zaidi hapo wana Simba tutaandamana. Tukiona kitu kieleweki tutaandamana kurudisha klabu yetu huko tulikoitoa.
Tutajua ni yale yale.
Tutarudishia wenye klabu yao. Kuna sababu yoyote. Tutaandamana na Simba Tanzania nzima, tutaandamana kama tutaona jambo lolote kwamba Simba inamsajili nani, inatangaza wachezaji gani. Kutakuwa kuna sababu. Haiwezekani wakina Zungu wanalia, viongozi wakubwa wa serikali wanateseka, wanadhalilika. Watu chungu nzima wanadhalilika, watu wanapoteza maisha, wanafanyaje?
Muhindi anaongoza mpira.
No. Tunasema hivi, acha tuone tunatangazwa wachezaji gani. Kama tukiona wachezaji wanatangazwa tukajiridhisha kwamba hawana uwezo kama ndio hao waliopita, tutaandamana kuirudisha klabu yetu. Tutaandamana Tanzania nzima kurudisha klabu yetu.
Maandamano ya amani kabisa.
Ya amani kabisa, kudai klabu yetu tuirudishe sehemu ilipokuwa. Tuanze upya.
Naamini mzigo utawekwa.
Sisi ndio la yetu. Akiweka sisi ndio la yetu.
Muhindi ana biashara ya mpira.
Unaelewa? Hiyo sisi tutakuwa ndio fuata tunaitaka sisi. Mimi na wasi wana Simba wote tuwe pamoja na tufuatilie kwa makini usajili unavyofanywa. Kama unafanya ovyo tufanye maandamano, hamna shida.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru ndugu yangu.
Mzee wangu nataka ukate kiu. Salamu alaykum.
Nasema kwa msalama wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Bwana Muhammad bin Salum Chembela, au ukipenda niite mzee wa Kibuyu Mwandege, ndo mimi. Ndio mie. Mimi nawapa pole sana viongozi wa Simba na wazee wenzangu.
Bani. Ngoja akae kwanza kidogo, dakika moja tu.
Viongozi wa Simba na wazee wenzangu.
Sinaondoka ila hamna pisha.
Ninachokiongea mimi mjukuu wangu, mpira sio maneno, mpira watu. Mpira watu. Sisi tuliwaambia mapema Simba kwamba watu mwaka huu hamna. Kuna mdada mmoja mwandishi wa habari naye anakujaga yule, sijui redio gani sijui. Toka mechi ya kwanza nilimwambia mimi mwaka huu Yanga ndio bingwa.
Wananchi ni furaha, kila kitu tumekichukua sisi na timu yetu imekuwa bora, uwekezaji ni mkubwa, na mwakani tukija tunaendelea kuchukua kikombe tena cha 4 mara 4 mfululizo, mara 31. Kwa hiyo tunategemea kuchukua kombe hili miaka 10 mfululizo kutokana na mtani wetu, kwa sababu ameshapotea. Tumeona ameanza msimu akiwa katika dhaifu hali, kwa hiyo ameishia hivyo hivyo, kwa sababu Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo mpaka anamaliza msimu anapambana nafasi ya pili, maana ameshapotea. Alianza ligi kwamba alikuwa anategemea kombe, lakini kadri siku zinavyokwenda ameishia nafasi ya tatu. Kwa hiyo mtu ameshapotea. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho tutatuonesha sisi, na haipo tena kwenye historia ya mpira wa Afrika. Ameshapotea, na hiyo nafasi ambayo anajigambia kwamba ni mtu wa saba kwa nafasi za CAF, hii nafasi ilikuwa ni ya msimu. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda anaendelea kushuka. Kwa hiyo hata mwakani huyu mtu baada nafasi yake ya saba atakuwa nafasi yake 20. Kwa hiyo ameshapotea na hakuna chochote ambacho tutakionyesha tena.
Muongezee nani pale Young Africans tumalize, pengine kuweza kujiimarisha zaidi kwenye msimu unaokuja.
Tayari tumeshafanya usajili na nyinyi waandishi wa habari mtauona wenyewe utakapotangaziwa. Hii hatuwezi kuzungumza kwa muda sababu ni mapema. Lakini usajili umeshafanywa, kila kitu kimeshafanyika kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuata. Kwa hiyo Engineer Hersi ameshafanya yake na tayari nani ameshamsajili, yupi anastahili kuingia pale, tayari ameshasajiliwa, kila kitu kimeshakaa sawa. Tunasubiri muda tuanze kuwatangazia. Kwa hiyo sisi tumeshajipanga na tayari tumeshaliona kombe la mara 4 mfululizo msimu unaofuata. Kwa sababu maandalizi tumeshafanya, usajili umeshafanyika, hakuna kitu ambacho kitatupa stress. Kila kitu kimeshakaa sawa. Tunasubiri tu msimu uanze, tuendelee mashindano yetu yanayofuata.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Yes, kuna mengi sana ambayo tunahitaji kuyajenga.